Familia moja ambayo ni jamaa wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta inadai kuwa ardhi yao iliyoko mtaa wa Eastleigh, kaunti ya Nairobi, imenyakuliwa na watu binafsi ambao wameweka ua kwenye ardhi hiyo bila idhini yao. Familia hiyo inadai kuwa wanyakuzi hao walivamia ardhi hiyo mwaka 2022 pindi Uhuru Kenyatta alipostaafu na wamezuia familia hiyo kuingia katika ardhi, ndiposa familia hiyo inataka serikali iingilie kati.
Familia hiyo ya Kenyatta inadai kuwa inakabiliwa na hatari ya kupoteza vipande vyake vya ardhi mtaani Eastleigh jijini Nairobi. Familia hiyo inasema mstawishaji wa kibinafsi amenyakua ploti 49 kati ya 60 inazomiliki mtaani humo na ameanzisha ujenzi.
Na hizi ni plot zetu kutoka huko juu nimewaonyesha. Lakini wakati mzee alikuwa hai tulikuwa tunalipwa. Saa hii hao wako pale juu yenye imerentiwa, sijui wanalipa nani saa hii. Niko na watoto wachanga. Nauliza hivi, watoto wangu wataenda shule na nini?
Wanasema mstawishaji huyo anaendelea kujenga maghorofa kwenye ardhi hiyo bila idhini na kwamba shughuli zilianzishwa kwenye ardhi hiyo baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuondoka mamlakani.
Tulikuja hapa akienda akianza kujenga, tukamwambia waache kujenga hii plot, makaratasi ndio hii. Akatuambia hakuna, endeni kotini. Tulipoenda huko tukurudi huko tukakuta failo imeibiwa.
Wanasema wamezuiwa kufika kwenye vipande hivyo vya ardhi na sasa wanataka serikali iingilie kati. Familia hiyo sasa inatoa wito kwa naibu rais Rigathi Gachagua na waziri wa ardhi Alice Wahome kuingilia kati swala hilo na kuwasaidia kurejesha mali yao. Tilio Marco, Kurunzi Mashinani.